Afrika Mashariki, na kumbuka ni usiku. Tunasonga mbele sasa na sayari ya habari. Zao la mpunga ni moja ya zao muhimu ambalo linategemewa na wakazi wengi wa mkoa wa Shinyanga, hususan katika wilaya ya Kahama. Wakulima wa zao la mpunga mkoani Shinyanga wametakiwa kujiandaa kulima kwa wingi zao hilo kutokana na zao hilo kutarajia kupata soko zaidi baada ya kuanzishwa kiwanda cha uzalishaji wa mafuta ya kupikia yatokanayo na pumba laini ambacho kinamilikiwa na kampuni ya China. Bi Zainabu Rajabu Telack ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga, ambapo amewataka wananchi kutumia fursa ya kulima mpunga kama alivyozungumza na mwanahabari wetu Faustini Gimu Galafoni muda mfupi uliopita.
Kwanza, kiwanda cha mpunga kinatarajiwa kufunguliwa mwezi wa 4 mwakani, na kiwanda hicho kinatumia pumba laini za mpunga. Kwa hiyo zile pumba ndio zinakwenda kwenye hatua, zinafanyiwa process, zinatoa mafuta. Mimi niwaombe tu wananchi wote ambao watalima mpunga mwakani kwamba soko la pumba zao laini lipo, ila wazitengeneze kwa usafi, kwa sababu hayo mafuta yatakayotolewa kwenye pumba hizo tunakwenda kula wote. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini hizo pumba sasa wasizimwage, kwa sababu wenzetu hawa wenye kiwanda watahitaji pumba nyingi kwa ajili ya kutengeneza mafuta, na hiyo ni fursa nyingine kwa wakulima, lakini ni fursa nyingine kwa watu wenye viwanda ambavyo vinaongeza thamani ya zao la mpunga.
Mkoa wa Shinyanga umejipangaje kuinua sasa uchumi wa wananchi wakulima wa zao la mpunga kutokana sasa na kiwanda hicho kuanzishwa?
Kwanza niseme kwamba swala la kilimo kwa mwaka huu kwa mkoa wetu tumejipanga. Tumesema mkulima ambaye hatalima atalima eka 3 za zao la chakula, atalima eka 3 za zao la biashara. Huyo ni mkulima ambaye hakulima. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kila mkulima kwenye mkoa wetu atakuwa na eka 3 za chakula, atakuwa na eka 3 za mazao ya biashara. Na mazao ya biashara sasa tumeshawapa nafasi na wenyewe kusema wanataka kulima mazao gani. Zoezi hilo linaendelea na litakuwa endelevu. Lakini kitu cha pili, tumewapa kazi maafisa ugani na watendaji wetu wa vijiji na kata kuwaelimisha wananchi juu ya kilimo kinachofuata kanuni za kilimo. Maana yake ni kwamba ni kuhakikisha kuanzia kuandaa shamba, lakini utaratibu wa kupanda kufuata kanuni za kilimo. Ndio maana tukasema angalau mtu alime eka 3. Tunaamini huyu atakayelima eka 3 akapanda kitaalamu anaweza kupata mazao ambayo yanatosha kwa familia yake na akafanya biashara.
Kutokana sasa na kiwanda hicho, ni nini labda kikwazo ambacho kimesababisha kiwanda hicho kutoanza mapema?
Na kwanza ni kwamba kiwanda hicho kimefungwa wakati uzalishaji wa zao la mpunga umeshafikia hatua ya mwisho. Kwa hiyo walipojaribu kutafuta malighafi ikaonekana kwamba hiyo malighafi tayari imeshatoka kwenye mzunguko. Ndio maana ikasubiriwa sasa mwezi wa 4 wakati watu wakishavuna mpunga ili waweze kupata zile pumba kutoka kwenye mashine ambazo zinaongeza thamani ya mpunga. Wamesema wanahitaji tani 60 kwa siku.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo pumba yote itakayozalishwa maana yake itaingia kwenye hicho kiwanda.
Mkoa wa Shinyanga ni mojawapo ya mkoa ambao ni wazalishaji wazuri wa mpunga. Unawaambia nini hasa?
Nawaambia tu wajipange kulima. Sasa hivi tunakwenda msimu wa kilimo, kwa hiyo hivi sasa waanze kuandaa mashamba. Andaa mashamba ni pamoja na kuchoma magugu yote ili kusiwe na magugu, lakini waanze kuweka mbolea kwenye mashamba. Wale ambao watatumia mbolea kwa kutanguliza majani yale ili yaoze waanze sasa, lakini wale ambao wanaweka mbolea ya ng'ombe kwenye mashamba waanze kuweka mbolea ili waweze kupata mazao ya kutosha kwenye eneo dogo.
Mwanahabari wetu Faustini Gimu Galafoni pia ameweza kutembelea katika maeneo mbalimbali wilayani Kahama ambapo amezungumza na wakulima wa zao la mpunga Wameelezea namna ambavyo wameweza kulipokea swala hilo.
Kutokana sasa na kuanzishwa kwa kiwanda kitachokuwa kinazalisha sasa mafuta yatokanayo na pumba laini zitokanazo na mchele. Nimezunguka katika maeneo mbalimbali Kahama kuhojiana sasa na wananchi, au watakuwa na mtazamo gani sasa au watapokeaje hiyo fursa. Hususan nimezunguka katika mitaa ya Kagongwa Mashineni pamoja na Kahama Mashineni kuhusiana na swala hili sasa, nao watakuwa na mtazamo gani juu ya swala hili?
Mimi naitwa Malale Mihambo, mkulima wa kijiji cha Sungamile. Mimi kwa maoni yangu, hilo zao la mpunga, hizo pumba zikiwezekana kweli kweli, tutakuwa tumenufaika sisi wakulima tena vizuri sana. Leo naomba mtuharakishe kama inawezekana, mtuletee hicho kiwanda karibu. Mimi naona sasa itakuwa mchele sio kuuza tena ovyo ovyo, inabidi mpaka nikoboe ndo niuze. Sitauza tena maganda hata siku moja.
Bado naendelea kuhojiana na wananchi wa maeneo mbalimbali hapa wilayani Kahama, hususani wakulima wa zao la mpunga juu ya swala zima la kuanzishwa kwa kiwanda cha mafuta yatokanayo na pumba za mpunga.
Mimi kwa jina naitwa Leonard Damila. Kwa kweli tunashabikia watuletee mashine, tutakuwa tumenufaika sana sisi wakulima.
Pengine umejiandaje sasa kuhusiana na kiwanda hicho?
Hatutauza mpunga na maganda, yani kuuza mani koboe kabisa.
Kuna swala hili hapa la soko la uhakika pamoja na upangaji wa bei. Vipi kwenye swala hilo unazungumziaje?
Bei tunaomba tu pande kidogo mpunga, eh? Yaani wakulima na sisi tunanufaika mazao yetu. Hapo tunaomba na mbegu ya nanili ya mtama tuletee serikali, kwa sababu sasa hivi tumeshakaribia kuanza kulima.
Kwa jina naitwa Zakaria Deusi, ni mkaaji wa kijiji cha Kagongwa. Kwa upande wangu fursa ya mashine ya kuzalisha mafuta ya kula yatokanayo na pumba laini, kwa upande wangu nimefurahia sana.
Pengine una lipi sasa la kuiambia serikali tofauti na hilo?
Serikali ningeiomba tu sisi wakulima ijaribu kutuongezea kabei ili tuwe na morali ya kulima hilo zao la mpunga.
Bado naendelea kuhojiana na wananchi kuhusiana na swala zima hili la kuanzishwa sasa kwa kiwanda cha uzalishaji wa mafuta yatokanayo na mpunga. Na hapa sana hojiana na wananchi juu ya swala, je, wao wana mtazamo gani?
Kwa jina naitwa Yusufu Seleli, ukipenda uniite Baba Aili, ni kutoka Kagongwa. Tunaishi huku kwenye mashine za kutosha za kukoboa mpunga maeneo ya Kagongwa hapa, tunajivunia, tunapata vyakula vya kutosha kwa zao la mpunga.
Kutokana sana kuanzishwa kwa kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha mafuta yatokana na mpunga, mlipokeaje swala hilo?
Sisi tumelipokea kama kawaida, shwari tu. Serikali tunaiomba iendelee kutuboreshea, itafurahisha sana kwa wananchi wakulima.
Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wananchi wa hapa wilayani Kahama, ambapo wameelezea kuhusiana sana kuanzishwa kwa kiwanda cha mafuta yatokanayo na pumba za mpunga ambapo muda si mrefu ataanzishwa.
Asante msikilizaji kwa kuendelea kutusikiliza. Endelea kutoa maoni yako kutokana na kile ambacho unakisikia kwenye sayari ya habari, lakini pia kile ambacho umesikia kwenye taarifa yetu ya habari. Shiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Baloha FM TZ Kahama, lakini pia tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0746843762. Mimi ni Mary Clemens. Shukrani sana kwa wote ambao tayari mmekwisha kutuma maoni yenu kupitia ukurasa wa Facebook, lakini pia wale ambao mmetuma ujumbe kupitia nambari 0746843762. Nitakwenda kusoma ujumbe wako hapo baadaye. Kamati ya kudumu ya Bunge ambao umenitumia hapa studio, na ninaanzia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Baloha FMTZ Kahama, ambapo tumehoji wakulima mkoani Shinyanga wametakiwa kulima mpunga kwa wingi. Kauli hiyo ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa huo Zainabu Rajabu Telack kutokana na mkoa huo kuanzisha kiwanda cha kuzalisha mafuta ya kupikia yanayotokana na pumba laini za mpunga. Anaitwa Vedasto Romano, mkazi wa Nzega, Tabora, Tanzania. Yeye anasema tuko pamoja sana studio mpaka tamati. Anthony John JB wa Sound Media Team pande za Mwamandi anasema pongezi kwake mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Pia tunasisitiza bei ya mpunga ipande zaidi. Huseni Nasoro wa Nzega Tabora, yeye anasema ni kutoka mkali wa Sound Media Team, tuko pamoja sana, asante. Kashinje mjomba wa watu baadhi wa Kagongwa Kahama Wagom Kempo, anapatikana Shinyanga Tanzania, anasema sawa, kikubwa tunaomba mvua kwa wingi. Ni maoni yake hayo, asante. Emmanuel Charles MC Masai kutoka pande za Dodoma Tanzania anasema haya jamani, fursa hiyo itumieni vyema ili kukuza kipato. Juma Katoria wa Songea Town Tanzania anasema tuko pamoja sana. Nkandi Mayala wa Kinaga Kahama anasema hilo litainua kipato chetu, walisimamia kikamilifu tu. Asante. Mzee Chelu Shabani wa Busondi Kashishi pale Ulyankulu Tabora anasema hilo jambo ni jema sana kwa wakulima wa Shinyanga. Shauri Mdema toto la Kimasai wa Igunga Tabora na anawakilisha wababe wa media Tanzania. Kikubwa anasema ni kuomba mvua ili iwe kubwa. Asante kwa ujumbe huo. Huyo anasema anaitwa Doto Imeni wa Kagongwa pale, kwa sasa yupo Maganzo Shinyanga. Yeye anasema kikubwa tuombe mvua inyeshe kubwa, tulime tufaidike na mradi huo. Hamisi Makoe Mabala waitega jeshi la mtu moja, kazi kwetu kazi kwetu kazi kwa Shinyanga na viunga vyake. Asante Hamisi Makoe. Evansi Komba kutoka Songea anasema kikubwa wakulima wa Shinyanga walime kwa wingi hicho kilimo cha mpunga. Shukrani sana. Juma Yasini wa Buswakala Mbogwe Geita Tanzania anasema hongera sana kwa kuanzisha kiwanda hicho pumba ziwe mafuta, ajabu sana hiyo. Asante. Wakaba Nestori, rais wa Wasafi toka pande za Kongoto Butiama mkoani Mara, yanasema tunakwenda pamoja mpaka tamati ya sayari ya habari. Amon Fungo wa Unyangogo, katibu wa sekondari Generation Njombe Makete pale, anasema fursa hiyo wanashinyanga waitumie vyema ili kuinuka kiuchumi. Yasini Selemani wa Mang'ole Iramba pale Singida, yeye anasema pamoja sana na sayari ya habari hadi tamati. Samueli Bai wa Mimadoto wa Kiloleli pale Maswa, kikubwa anasema kuomba mvua inyeshe kubwa na ije kwa muda mwafaka unaotakiwa kwa majira ya Shinyanga. Shukrani sana kwa ujumbe huo. Nikiangalia katika simu ya mkononi ambapo umetuma ujumbe wako kupitia nambari 0746843762. Kuna ujumbe pia hapa. Huyu anasema anaitwa Iyanga Muzawobo kutoka Kirongwe. Zao la pamba, sababu zilizosababisha lishuke, tatizo moja, unaweza ukanunua mbegu kuota zinagoma. Pili, unalima bei tena shida. Tatu, umenunua dawa ya kuua wadudu hamna pale. Alafu anasema wakulima tunapata shida sana. Shukrani kwa ujumbe wako. Ujumbe mwingine anasema wanashinyanga tuchangamkie fursa, maana hicho kiwanda kitakuwa mkombozi kwetu sisi wakulima. Ni Michael Changwe wa Nyakato, Kahama. Asante kwa ujumbe huo. Anasema anaipongeza serikali kwa kiwanda cha kutengeneza mafuta yatokanayo na pumba laini. Anaitwa Fidelis Filipo, mtoto wa mjini. Asante kwa ujumbe huo. Huyo anasema asante kwa taarifa za uhakika. Ni Sude Kibaso. Shukrani sana kwa habari hizo. Habari hizo.